Kwa hivyo wale wadozi sio wadozi wangu. Mimi wadozi wangu ni wananchi. Na the last boss yenye mimi nilikuwa nayo kwa siasa ni Raila Amolo Odinga. Mimi kama ni kukuwa na kiongozi, mimi pia lazima raundi hii niwe kiongozi. Si mimi nimechaguliwa town in one of the largest constituencies in Kenya. Sasa wale wadozi wenye wako mbele hakuna chenye wanaweza nionyesha kwa sababu nyinyi ndio mlinichagua. Hata tukirudi hapa by election wataniweza? Wataniweza? Nyinyi ndio wadozi wangu. Wacha niwe loyal kwenyu. Mimi the last boss I had was Raila Amolo Odinga. There is nobody else mwenye atakuwa kiongozi wangu pale juu. Ni Mwenyezi Mungu, alafu nyinyi. Alafu mimi ni wangapi? Mtu yeyote anafikiria anaweza kuwa mdozi wangu hapo mbele, mimi nakupatia tu heshima kama mtu ambaye una umri wa kunizidi, lakini mimi pia nitakuwa mzee siku moja. Lakini watu waheshimiane, si ni ukweli? Na tulisema baada ya baba ni babu. Si nilikuwa nasema hata kama baba bado ako hai, mbona sasa ndio wanakasirika? Na tulisema ni babu kwa saa, na tena tulisema bila babu ta. Jamani, si ilieleweka vizuri sana? Lakini raundi hii wananchi wa Embakasi, tusipokuwa strong tutazidi kupangwa. Kila kitu wananchi wenyewe wamesema, wa Coast Region wanasema babu ndiye anafaa awe kiongozi wa ODM. Wa Nyanza region nzima wanasema babu ndiye anafaa awe kiongozi. Wa Nairobi nzima wanasema, hata wa Central wanasema, wa Turkana Rift Valley huko wanasema, wa Eastern wanasema, wa Northeastern wanasema. Sasa jamani, hao ndio wanafaa tufuate ama sisi ndio tuwafuate? Kama ni umri mbona saa zile time ya kazi si babu ndiye alikuwa ranked the best member of parliament in Kenya? Hao wenye walikuwa last, mbona kijana mdogo amewashinda kwa development na kwa kufanya kazi? Na ikikuja mambo ya positions ndio wanaleta umri, mambo ya kazi hawaleti umri, si ni kweli? Kwa hivyo raundi hii wana Embakasi, mniruhusu mimi nikiwapatia direct Mimi nataka tujipange hivyo, na nataka wasikie kabisa, hata kama ni kesho waite disciplinary, wani expel kutoka party, mimi mwenyewe bado nitarudi hapa tukiwa strong. Tunaelewana vizuri? Si kazi iko sawa? Wamama ha, warembo mwe, wazee ria, wazee tibim, vijana tialala. Asanteni, wacha nisiseme mengi sana. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya mambo ya development, mambo ya shule hapa Tasia. Ukiangalia hapa chini tunajenga shule ile Tasia Primary School ishaanza, sio? Mambo iko sawa? Hiyo shule nataka niikimbize sana kama gari ya miraa, ili watoto wetu waweze kukuwa admitted waanze kusoma hapa, sio? Itakuwa ni sawa? So hiyo shule nikishajenga, alafu niangalie tena nafasi hapo kwa kijiji kama naweza wawekea high school pia, itakuwa sawa. Lakini sitaki nibomolee watu pia manyumba. Mimi si mtu wa kuharibu vitu za watu, sawa sawa. Kwa hivyo itabidi tuongee, tukisikizana ni sawa, mkikataa pia itakuwa ni sawa, kwa sababu nyinyi ndio wenye nguvu, nyinyi ndio wadozi wangu. Lakini ya kwanza, hii shule sahii inajengwa, na hiyo ni shule kubwa sana. Kuna shule kubwa ya primary school yenye itakuwa kubwa kushinda hii shule yenye inajengwa hapa Tasia, na inaitwa Tasia Primary School. Mimi nitatenda mema niende za, sio? Ni sawa sawa? Hapo zitakuwa at least nimepunguza deni sana. Alafu tujaribu pia, kuna mabarabara zingine bado pia ziko mbovu hapa ndani, na pia nimejaribu pia hapa na pale, si ni kweli? Pia tuweke weke malami hapa na pale, watoto wetu pia tuwajaribie, hata tukienda wapi. Watu wangu wa Tasia, penye mtaenda nitaenda, na penye nitaenda mtaenda. Familia zenyu zote ni familia zangu, na familia wangu ni familia yenyu. So sisi tuende kama familia. Ukiona babu amekosa kidogo hapa na pale, niambie tu, kwa sababu binadamu pia si 100% perfect. Nirekebishe, kwa sababu mimi ni mtoto wako, mimi ni kijana mwenzako, nirekebishe ili tuendelee safari pamoja. Sio ni sawa sawa? Nawashukuru sana sana sana. Sasa nataka niwapange, usisonge penye upo. Kitu ya kwanza nitaanza kudeal na wamama, mkinikubalia. Wacha ni deal na wamama, alafu nitaenda kwa wazee, alafu vijana. Alafu saizi mimi nimejua kuna so many openings hapa. Nataka ukipata form yako, please, kwa unyenyekevu usirudi tena. Sawa sawa, tafadhali pata tu hiyo. Nimejua haiwezi tosha, but pata tu. Haitatosha, but pata tu. Sawa sawa. Jambo nyingine, nikikupanga kubali upangike. Sawa sawa. Ikifika huu wakati, kwa sababu pia tunataka tumalize haraka haraka, watu wasisimame sana hapa, nitabadilisha sura kidogo ili yule mtu wa mwisho pia aweze kupata. Sio ni sawa? So ni hali ya job kidogo. Jambo nyingine, kuna mavijana wetu ambao ni security na kuna so many openings hapa. Nataka waende wasimame kwa hizo openings zote. Usikubalie mtu yeyote, sawa, wasimame kwa hizo openings. Msikubali watu tena watoke nje kuingia hapa. Sio ni sawa? Sio ni sawa? Haya, sijui tuanze na huko. Sawa. Sasa chenye tutafanya, hii gate itafungwa. Tunaelewana vizuri? Ikishafungwa, wazee wote na vijana wote mtarudi nyuma. Nitadeal na nyinyi, msijali. Wamama wote, mimi nitaenda nisimame kule kwa sababu pale sikufunga. Nikisimama na pale mwisho tutakuwa tunakuja hivyo. Hii process in the next 1 hour 30 minutes nitakuwa nimemalizana na hii kazi. Sasa usisonge kwanza mama. Najua mko already kwa laini. That's why usisonge. Ukiwa kwa hiyo laini ukisonga utaharibu kila kitu. Wazee wetu na vijana wetu ndio wanaweza rudi huko nyuma. Kisha ngoja, ngoja mama. Nimesema usisonge kwa sababu sipeani hapa. Nikienda pale kuna venye hawa security wetu Watakuwa wanawa release. Na pia nimeambia maaskari wetu kutoka hapa watusaidie ku contain crowd. Sijawapeleka kule kwa Ndege Fellowship Church kwa sababu last time kulikuwa na stampede. Na hatutaki mtu atoke hapa amevunja mguu. Sio ni sawa? So nitaenda pale, wewe usisonge mbele, wacha upangwe. Hii kitu ni 1 hour 30 minutes, nitakuwa nimemalizana na nyinyi. Tunaelewana vizuri? So mavijana na wazee tusonge nyuma kwanza. Nyinyi wamama usisonge mbele, already uko hapa. Kuna mama pale nyuma bado ako nyuma. So usisonge. Wacha mi DJ usiweke music. Wacha mi mwenyewe niende huko. Nione venye naipanga. Sawa sawa. So msitembee. Hizi meza nataka zipelekwe huko kwanza. Si ndio?
Babu Owino kwa sababu.
Sheikh, nitakupatia basari hapa Sheikh, kidogo tu. Wamama, mkisonga mnaharibu, kwa sababu mkisonga, simama tu hapo mpangwe. Tunaona wazee wamekubali kusonga nyuma. So sisi pia tukubali tu, simama tu penye huko. Mkisonga nyinyi wote itakuwa shida.
Hapa walikuwa wamejipanga watoto na wajawazito.
Ni sawa. So kuna wamama wetu wako hapa na watoto na wajawazito. Ukisonga utaharibu. So ukikaa hivyo ndio security watajua venye wanawatoa. Sio itakuwa sawa? Sio ni sawa? So wacheni kusonga. Wamama wenye wako pale wacheni kusonga.
Wameenda wanatangulia huko.
Wacheni kusonga kwa sababu kuna wamama hapa wako na watoto na wajawazito. Tuwapatie heshima kwanza. Sawa sawa. So mnikubalie niende pale. Hii microphone nitakuwa nayo ni communicate na nyinyi. Situbebe hivi. Ha? Sawa. Badikiwa peke yangu. Huyu ako wapi? Kasim ako wapi? Sawa. Bebea huyu. Yes, yes. Sawa. Kidogo kwanza. Hii ni 1 hour 30 minutes, 2 hours nimemalizana na nyinyi. Harakisheni hapo mbele tafadhali. Harakisheni hapo mbele. Nakuona Sheikh. Haiko sawa? So weka pale security. Sawa. Shaledi. Sawa. Aya, wacha ni haifiki? Haifiki?
Wanakuja nayo mweshi.
Oh, mwalimu. Aya. Mambo?
Hata mimi si unisalimie chai nisalimie.
Sawa sawa.
Kumbuka Kuna disability.
Wacha nipite. Sawa. Sawa. Mambo bro. Hey, madi.
Tumekula.
Unasema?
Utasimama hapa ama hapa?
Ni sawa, hii iko sawa. Wengine security wengine wakae pale. Na sasa hapa watu watapitaje? Hapo kuna mtaro. Rudini nyuma. Nataka nini? Hebu nani aniletee hii, nataka communicate juu ya hapa. Hapa mtu anaweza umia. Security msimame hapo kwa hiyo nini? Kwa hiyo mtaro. Security msimame kwa hiyo mtaro. Security wasimame kwa hii mtaro. Msimame hapo kwa mtaro. Sasa?
Tuko watu 30 kasi mtaani, 30 peke yake hapa.
Ah?
Watu 30.
Sawa. Sawa. Mwalimu, si uniorganizie hii kitu? Ha? Walete hivi, but nataka nyinyi security msimame hapo kwa sababu wale watu wakitoka hivi wanataka wataanguka hapo kwa mtaro.
Hata hii mawe hawa warembo. Simameni kwa hii mawe.
Watu hawaendi hivi, tutaenda hivi. Alafu OCS niwekee watu pale, watu wanaingilia pale. But waingie kwanza. Chukua vijana wengine msimame pale. But waingie kwanza haraka haraka. Kasim.
Mwesh. Ama uweke meza hapo katikati, kale basi mama ile side usimame tuwe na lines mbili. Meza iwekwe pale katikati.
Sawa, ambia Kasim akuje hapa.
Kasim, Kasim.
Peana hiyo meza kuja na hapa.
Kuja hapa.
Alafu nani atasimama hapo?
Iwekwe pale. Kasim. Hii kuje huku.
Hii nitatumia hapa. Ama hiyo weka pale.
Tuweke
Katu wacha tu hapo. Enda tu pale. Peleka.
Hii si strong.
Wacha nini? Wacha nataka Caleb, mimi watu wangu watapita hapa, Caleb apeane na pale.
Iweke hivi.
Mtu anaweza kuwa anakuja hivi na anaanguka hapo na kanyaga.
Hii ni watoto. Wewe tutoe line ya watoto.
Kuja mama. Kuja.
Ya pili, nataka tukue line kama wamenyamaza. Sawa sawa. Hawa vijana songe nyuma. Songezea vijana nyuma ili hao mama wapate nafasi. Vijana, waambie wasonge nyuma, nyuma kabisa. Songa tu. Songa nyuma. Songa nyuma. Nyinyi wenye mko hapo, songe nyuma kidogo. Songe nyuma kidogo. Wewe mwenye kofia unaniangalia. Songa nyuma. Wewe, huyo mwenye kofia yenu, wewe. Huyo. Songa nyuma. Songa nyuma. Tusonge nyuma, tupatie hao mama heshima. Mwalimu, nataka uingize tension kutoka huko mwisho. Utakuja hivi, utafunga hiyo line. Sasa kwa mama wakuje. Tulize hapa tension.
Wamama wakuje.